Neema ya Mungu kwetu. Na tutaweza kuangalia kazi ya Kristo aliyoifanya. Tutaweza kuangalia pia udhambi wetu kama wanadamu, ili tukaweze kufikia pale kwa kuona kazi kubwa aliyoifanya Mungu ya kuweza kumtoa mwanaye Yesu Kristo na kutupa sisi wokovu, sisi ambao kwanza hatukuwa tunastahili, ambao sisi kwanza kwa asili ya dhambi tulikuwa tumekufa, ilikuwa hatustahili chochote, hatukuwa na deni na Mungu, lakini Mungu kwa upendo wake na kwa mapenzi yake akaweza kutupa neema bure. So kwa leo tena kuleta kitabu cha Waefeso, na itaanzia mstari wa mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 10, tukaweze kuangalia kama ilivyokuwa imegawanywa, kwamba tukaweze kuona udhambi wetu sisi kama wanadamu, tukaweze kuona kwanza hekima na huruma za Mungu kwetu sisi, alafu tukaweze kuona jinsi tunavyookolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. So tutaenda kadri Roho atakavyokuwa ametuwezesha. Nimeona leo niko na dakika nyingi za kutosha tu. Nimeanza saa 6 kamili. So kadri Roho atakavyotuwezesha tunapo kama tutakapofika, na tutaweza kubarikiwa sote. So kitabu hiki cha Waefeso ni kitabu ambacho kimeandikwa na Paulo. Paulo alipokuwa ametoka kule Antiokia, alipokuwa anasafirishwa, alipokuwa amerudi kutoka safari yake ya pili kurudi Yerusalemu, na alipokuwa na shida kubwa na Mafarisayo, na waliposhindwa kuelewana, Paulo akawa amerequest apelekwe Rumi. So kitabu hiki Paulo anakiandika akiwa ako gerezani kule Rumi, na anaweza kupewa taarifa kuhusu kanisa alilolianzisha katika safari yake ya kwanza alipokuwa anapita Antiokia. Alipofika kwa mji wa Waefeso, akaweza kufika pale na kueleza Injili, na akaweza kuweka watu kadhaa kadha pale katika mji wa Waefeso. Na Paulo alipokuwa Rumi akaweza kupewa taarifa kuhusu ndugu walioko huko Waefeso. Na katika barua hii ndio barua ambayo mojawapo ambazo hazianzi na salamu, kwa sababu ni barua alikuwa ameiandika mahususi kwa ajili ya makanisa mengi. So kwa muktadha huo mdogo nilioupeana, na tunaona kwamba katika mlango wa kwanza Paulo anaweza zaidi kukithiri katika kuwaelezea Waefeso mipango ya Mungu juu ya wokovu, na akiweza kwanza kushukuru kwa wao kuisimamia imani. Na baada ya hapo anamshukuru Mungu na pia kuwaelezea zaidi kuhusu kazi Kristo aloifanya ili wao wakaweze kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu leo nadili na mlango wa pili, kuna muktadha kidogo Paulo alielezea kuhusu kazi ya Yesu aliyoifanya katika mlango wa kwanza, na hiyo ndio nitaanza nayo kuanzia mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 19 mpaka 23, ndio tuweze kupata kwa nini katika mlango wa pili anaweza kuwaelezea yale ambayo tutakuwa tukiyajadili usiku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukaweze kuona rehema na huruma za Mungu katika maisha yetu. Alafu tuone sasa kwa nini sisi basi tunajiita Wakristo na kwamba kazi ile ya neema aliyoifanya Yesu Kristo kwetu, na je inatupaswa tuenende vipi? Bwana Yesu asifiwe. So nitapenda msomaji wangu akaweze kusoma Waefeso 1 kuanzia 19 hadi 23, tukaweze kuona Paulo anavyoielezea ile kazi ya Kristo iliyofanyika. Na kwa wale ambao wanaandika, unaweza ukaandika topic kuwa ni guilty of men and the grace of God, yaani uhatia wa mwanadamu na neema ya Mungu. Mungu awabariki. Msomaji.
19 hadi 23 ya Waefeso nitakuwa nimeanzia katikati.
Sawa sawa, mimi ndo nimekuruhusu. Anzia 18.
Bado nitakuwa nimeanzia katikati.
Sawa sawa, anzia hapo.
17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humo tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Bwana Yesu asifiwe. So kwa maelezo haya Paulo anaweza kuelezea ile kazi ya Kristo aliyoifanya, na anaweza kuelezea kwamba Kristo ambao sisi tunaokolewa na kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. So baada ya kuelezea haya ndio anaweza kwenda katika mlango wa pili. Ni kwamba ameelezea ile kazi iliyofanyika, kazi inayofanyika na itakayokuja kwa ajili ya Wakristo. So ameweza kutupatia tumaini la kazi iliyopita, iliyofanyika, kazi inayofanyika, kazi tunayotegemea. Ni kwamba kama unaenda kwa kazi na umepewa kazi inayofanya kufanywa, utakavyoifanya na malipo utakayopata baada ya kuifanya kazi hiyo. Na baada ya muktadha huo sasa ndio tunaweza kuingia katika mlango wa pili, ambao sasa Paulo baada ya kutuelezea kazi ya Kristo aliyoifanya, sasa anatuelezea sisi tulikuwa wakina nani na kwa nini tunaona kwamba tunaistahili hii neema. Bwana Yesu asifiwe. So msomaji wangu utanisomea kuanzia 1 hadi 10, alafu mimi nitaielezea 1 hadi 3 nikiendelea.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema na mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen. Asante kwa kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. So tutaweza kwenda polepole nikitafsiri tukiendelea. So kutokana na vile alivyoelezea kutoka mwanzo hapo mpaka 4, unaweza kuona kwamba sisi tulikuwa nani Na Paulo hapa haongei tu na Wayahudi peke yake, anaongea na Wayahudi na Wayunani. So anatuelezea sisi sote tulikuwa nani kabla ya Kristo kufa msalabani. Na utaona kuanzia mstari wa 12 hadi 15 ataweza kuwapatanisha Wayunani na Wayahudi. Lakini kwa leo acha tuangalie sisi sote kwanza tulikuwa wakina nani. Bwana Yesu asifiwe. So mstari wa kwanza unasema kwamba kwa habari zenu nyinyi mlikuwa wafu katika makosa ya dhambi zenu ambazo mlizitenda kwa kufuatisha namna ya ulimwengu huu, za yule mtawala wa ufalme wa anga, yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kuna roho ambaye anatenda kazi ndani yetu ambaye si wa Mungu. Paulo anatofautisha kwamba kuna watu ambao mpaka sasa ule roho ambaye sisi tunamuona kama hatendi kazi ndani yetu, kuna bado anaendelea kutenda kazi ndani yao. So Paulo anasema kwamba wanadamu wote walikuwa ni wafu mbele za Mungu, kwamba hakuna hata mmoja alikuwa na haki yake mbele ya Mungu ya kwamba anaweza akaenda mbele za Mungu akiwa msafi. Ni kwamba wale ambao wako ndani ya Mungu, kuna mtu ameenda akafanya kazi ndani yao, ya kwamba nyinyi mlioko huko Waefeso, nyinyi ambao mmemwamini Kristo, kuna wale ambao hawajamwamini Kristo. Wale ambao hawajamwamini Kristo na nyinyi nyote mlikuwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii kuna watu ambao bado wanaenenda katika ule ufu wao, na kuna wale ambao wanaenenda katika uhai. Bwana Yesu asifiwe. So anajaribu kukuambia kwamba mimi na wewe bila Kristo sisi ni wafu, kwa sababu tumezaliwa katika ufu, kama inavyosema Warumi 5:12 kwamba sisi tumezaliwa katika dhambi na kwamba tumepungukiwa huo utukufu, kwamba sisi sote tukimuondoa Kristo hatuna haki yoyote mbele za Mungu. So Paulo anajaribu kuambia kanisa hili la Waefeso kwamba ndugu zangu, mkijiona kwamba nyinyi mko hai, kuna mtu ambaye nilikuwa nimewaelezea hapo nyuma kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwamba saa hii tukachukua mtu akiwa amekufa tuweke kwenye jeneza, haoni tofauti yoyote kwenye lile jeneza, hawezi kujiinua, hawezi kujigeuza, hawezi kusema, hawezi kutenda, hawezi kuongea. Kama wakati tumemweka kama ameangalia chini, tunasema kama ameangalia chini. Kama alikuwa ameangalia ubavu, ataangalia ubavu. Ina maana kwamba mtu huyu hata ukamtandika hasikii chochote. Hiyo ndiyo hali tulokuwa nayo Wayunani na Wayahudi, kwamba kuna mtu ulikuwa lazima aje atutoe katika ule ufu. So kama wewe ulikuwa umekufa, umekuja umewekwa kuwa mzima. Sasa inakuwa ule uzima uko nao ndani yako, sio tena kwa nguvu zako. Na Paulo anawaelezea wale watu kwamba nyinyi mnapojiona kwamba mumeokoka, na kwamba barua hii Paulo haandikii watu ambao si wa Kristo, anawaandikia kanisa la Waefeso. Ina maana kwamba ni watu ambao wamempokea Kristo, lakini anajaribu kuwaelezea na kuwakumbusha wale mahali wametoka, ndio ile hali wanayoishi nayo na wanavyoenenda wajue kwamba si kwa bidii yao. Anajaribu kuwakumbusha kwamba sio nyinyi peke yake, hata mimi Paulo nilikuwa mfu, na kuna watu hapa nje tuendana nao ambao bado pia ni wafu. So sisi tulio hai tusijione kwamba tuko bora kuliko hawa wafu, kwa sababu hawa sisi tulio hai na mtu ametufanya tuwe hai. Bwana Yesu asifiwe.
So kama hatutakumbuka ufu wetu, hatuwezi kuonea huruma wale ambao bado katika hali ya kufa kwao, lakini hawajijui kwamba wamekufa. Ndio maana najaribu kuonyesha watu kwamba sio kwa bidii, kwa sababu marehemu hawezi kujiinua. Marehemu hawezi kusema hapa nilipo pana joto. Kwa mtu ambaye ako kwenye jeneza, hapa tena anaweza kujifanya kwa ajili yake. So kama sisi sote tulikuwa wafu, je, kinatendeka kipi kutufanya hai? Na je, tunapokuwa hai, tunakuwa hai kwa ajili ya nini? Na tunapokuwa hai, tutaenenda vipi katika uhai wetu? Bwana Yesu asifiwe. So hapo ndipo tunapoenda katika mstari wa 4, ambao sasa Paulo anatupatia sababu ya kwa nini kuna sisi tulio hai na kuna wengine ambao ni wafu. Na anapoongelea hapa kuhusu ufu, haongelee kwamba ni ufu wa nyama, kwamba ati huyu mtu haongei. Anaongelea zaidi kwamba huyu mtu, kuna mtu ako hai hapa, lakini katika ufalme wa mbinguni ni mfu, kwa sababu hata urithi ufalme wa mbinguni. So anajaribu kukuonyesha kwamba kuna mtu ambaye anatembea, munaona kwamba ako hai, lakini huyo mtu ni mfu. Alafu kuna mtu ambaye anatembea ako hai na ana uhakika wa milele, kwamba ana uzima wa hapa ulimwenguni na uzima wa milele. Kwamba kuna watu wawili ambao wanatembea wakijiona kwamba wako sawa, lakini kuna mmoja ni mfu na kuna mmoja ako hai. So anasema kwamba ndio ili wewe ujione uko hai na umuone mwenzako mfu, kuna kazi imefanyika. Je, kazi hii ni katika juhudi zetu? La hasha. Je, ni kwa kukimbia kwetu sana? La hasha. Je, kwa kujua kufanya vitu? La hasha. Ndio anakuja katika mstari wa 4 anasema lakini. Neno lakini linakuwa na sababu. Ningependa kuenda sokoni lakini niko kanisani. Ina maana kwamba hii lakini ndio imefanya kwamba hauko sokoni. Kwamba kuna sababu kwamba mimi na wewe tuliokuwa wafu, kuna sababu kwa nini tuko hai. Na hapo ndipo tunaenda katika mstari wetu wa 4. Anasema lakini Mungu kwa upendo wake mwingi kwetu sisi, kwamba kuna mtu ambaye aliona katika kule kutokuweza kwetu, akaona kwamba watu hawa wamepotea, watu hawa wamenikosea, watu hawa nataka niwapatie zile ahadi nilizompatia Abrahamu, watu hawa nataka waurithi ufalme wa milele, lakini vigezo vyangu wamevishindwa. Kwa nyingine inasema kwamba kwa huruma za Mungu, ni kwamba wokovu huu hatuupati katika bidii yetu, lakini kwa upendo, kwa huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu inafanyaje? Ambayo katika huruma yake na katika upendo wake bado kuna wingi wa rehema. Kwamba katika upendo na wingi wa rehema sio yetu, bali katika wingi na upendo, katika wingi na rehema ya Mungu ndiyo sisi sasa. Kwamba hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo. Yaani mumeokolewa kwa neema. Ni kwamba katika bidii yetu, katika nguvu yetu, hatukuweza kujiokoa. So katika upendo huu wa Mungu na rehema hizi zake, ndio tunakuja kuwa hai. So Mungu anasema kwamba makosa yale yenu mliyowafanya, kuna mtu ameyalipia.
Ndio maana nikaanza na mstari ule wa 18 mpaka 23, kama muweze kuona kama kuna kazi mtu aliyoifanya huku, kwamba wewe ujione hai na umuone huyu ndugu yako kwamba ni mfu. Kwamba katika rehema na upendo ni katika mtu, kwamba ni katika mtu anayeitwa Kristo, kwamba sasa tumeweza kuipokea neema, sio kwa bidii yetu, sio kwa nguvu yetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Kwamba katika neema hii, ndani ya neema hii kuna upendo, alafu kuna rehema za Mungu. Ni kwamba kuna mabadiliko yanafanywa hapa, kwamba kuna mtu anakuja kuichukua dhambi yetu, kwamba kuna mtu anakuja kuchukua ule ufu wetu, kwamba kama tutakuwa hai basi tutakuwa hai katika gharama yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba katika rehema hii Paulo anatukumbusha tena katika mstari wa 6, mstari wa 5 anasema hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Mungu alitufufua pamoja na Kristo, akatuketisha pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi ni wafu. Katika uofu wetu hatuwezi kujiokoa. So anakuja mtu anakufa kwa niaba yetu. Mtu huyu anabeba zile dhambi zetu sisi. Kwamba mtu huyu alikuwa ako safi, amekuja kuchanganya na sisi tulio wachafu ili abebe uchafu wetu, ili abebe ule sisi kuwa wafu. Na kwamba kwa sababu yeye alikuwa msafi mbele ya Mungu, bado anabaki kuwa msafi. So yeye anapofanywa msafi, anapokufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi, kwamba katika sisi uchafu wetu, anapofufuliwa yeye katika utukufu wake, sisi nasi tunaambatana na yeye. Hapo ndipo kazi ya neema inapofanyika. Ni kwamba ni zawadi tumepewa ambayo sisi hatukustahili. Ni kwamba tumeweza kupewa kitu ambacho sisi wenyewe hatukuwa tunakihitaji. Sababu katika ufu wetu hatukuwa tuwaweza kumuomba Mungu rehema na upendo wake ili aweze kutuokoa. Na kama basi tulikuwa tuwafu, sasa tumefanywa hai. Kumaanisha uhai wetu uko ndani ya yule alitufanya sisi kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tunaweza kupata tumaini jipya katika Kristo, na kwamba kwa juhudi zetu, kwa bidii yetu hatukuweza kujiokoa. Na kama iko hivyo, je, yule ndugu ambaye haijamfikia ile neema ambayo sisi imetufikia, kwa bidii zetu, kwa mapenzi yetu, hatuwezi kumfanya yule mtu aokoke. Kama venye sisi tulionewa huruma, nasi turudi kwa yule mtu ambaye alituonea sisi huruma, tukaweze kumwambia kwamba ndugu zetu wengine, Mungu kwa mapenzi yako, kwa huruma yako, kwa wingi wa neema yako, basi pia ukaweze neema hii ukaweze kuifikisha kwa ndugu wengine waliotuzunguka. Na Paulo anatuelezea kwamba katika sisi kufanywa upya kwetu, katika mlango wa 7 anaweza kuelezea kwamba ili katika ulimwengu ujao apate kuonyesha wingi wa neema yake isiyopimika iliyodhihirishwa kwetu kwa wema wake ndani ya Kristo. Ni kwamba katika sisi kuwekwa hai kwetu Huyu mtu aliyotuweka hai ako na mpango kamili juu ya maisha yetu. Kwamba Mungu alipokuwa anamfanya Yesu Kristo aifie dhambi msalabani, Mungu alikuwa ako na mpango mzima wa wokovu wetu. Kwamba anapotuweka hai, anapotuokoa, kwamba ana mpango wa vile tutakavyoishi, vile tutakavyoenenda, na kwamba mwisho wetu wa mwisho utakuwaje. So sisi tunapokuwa hai, hatukui hai tena kwa sababu ya minajili yetu. Tunakuwa sasa tumekombolewa, tumekuwa viumbe vipya. Sasa tunaishi na kuenenda kadiri ya mapenzi ya yule aliyetuokoa. Na katika huyu aliyetuokoa ana mpango mbadala, kwamba ametuokoa sisi ili tupate kuishi katika wingi wa neema yake isiyopimika, ambayo itadhihirishwa kwetu kwa wema wake. Kwamba tutadhihirishwa katika wema wa Kristo. Ambapo sasa tunaenda katika mstari wa 8 ambao kila mtu anauamini, anautegemea, kwamba akisema kwamba tumeokolewa kwa neema. Kuokolewa kwa neema ina maana kwamba umepewa kitu ambacho ulikuwa hustahili. So mtu aliyekupatia ndio amelipa gharama. Uchungu wa zawadi ulioipewa wewe hauna uchungu huo isipokuwa yeye aliyekupatia ile zawadi. So kama tumeokolewa kwa neema kama inavyosema mstari wa 8, kwa maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, kwamba neema ile imeweza kutuvuta katika kiwango cha kufikia kupata imani. Na imani hii tunapoipata, tunapata wala si kwa matendo yetu mema. Kwamba imani hii, neema hii tuliyoipewa, kwamba ndio imetuvuta katika kiwango kwamba tukaweza kupata ile imani. Kwa maana kwamba nilipohubiriwa basi nikasikia kitu kwamba chanivuta kwamba nikaweze kumkubali Kristo. Kwamba ile kule kusikia kwako kwamba unataka kuokoka haikuwa kazi yako. Ni kwamba Mungu alikupenda. Mungu akaweza kuweka ile karama ya mtu kuja kuweza kukuhubiria. Kwa maana mtu mwenye kukuhubiria mwenyewe hana uwezo wa kukuokoa. Lakini sasa katika imani hii hauwezi kuwa na imani juu ya kitu ambacho wewe hukielewi. Ndio maana Mungu anakuta katika neema yake, unaanza kuhisi kwamba unaona kwamba kuna kitu unakifanya makosa, kwamba kuna kitu unapaswa kukiamini, kuna kitu unapaswa ukiendee. Na Paulo anasema kwamba katika neema hii, kwamba kama hichi tumepewa bure, nao Mungu sana anaanza kuweka, anaanza kujenga mbegu ya imani ndani yetu, kwamba katika kuipata imani hii na kuanza kumwamini Kristo, sio kama kuna kitu ambacho tulimpatia Mungu kikubwa, bali ni mapenzi ya Mungu aliyafanya ndani yetu. Sasa Paulo anajaribu kuambia Waefeso kwamba unapojiona wewe ni Mkristo, sio jambo la bidii yako, ni kwamba ni kazi aliyoifanya Mungu ndani ya Kristo kwa ajili yako. So sasa wewe umeokolewa kwa neema. Neema inaonyesha kwamba ni kitu unachopewa ambacho wewe haukustahili, lakini mwenye kukupatia aliona wewe unastahili kuwa nacho. Unapoipokea neema hii, unaanza kupatwa na imani katika Mungu. Kama Paulo anasema kwamba katika mambo yote tutakayoweza kuyafanya, kwamba tujue kwamba kuokolewa kwetu hakukuwa kwa bidii yetu. Sasa tunapoendelea katika Ukristo, tukiamini kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, tujue kwamba huyu Kristo Yesu ndo aliweza kufanya kazi hii yote ndani yetu. Na sababu kubwa ya Paulo kuwakumbusha hawa watu kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo Yesu ndio kama tusiweze kuenenda kama watu wa kale, kama watu ambao wamekufa. Kama kuna watu ambao wanajiona wako hai lakini wamekufa. So watu hao ambao wanajiona wako hai na wamekufa wanafanya mambo yao, Wanaona wameyafanya katika juhudi na bidii yao. Lakini Paulo anataka kuondoa hiyo kitu, anaambia kwamba nyinyi msijisifu. Tena katika mstari wa 9 kwamba si kwa matendo ili mtu yoyote asijisifu. Kwamba wokovu huu tulionao mimi na wewe ndugu yangu leo sio kwa bidii yetu. Katika bidii yetu sisi huwa tunataka tuende katika mambo ya ulimwengu. Kwamba katika mambo ya ulimwengu hayampendezi Mungu. Na kama katika mambo yetu ya ulimwengu tutaishia kwenda katika ziwa la moto na kufa milele. Kwa sababu kuna neema imefanyika ndani yetu. Kwamba sasa Mungu amejenga ile mbegu yake ndani yetu. Kwamba tumeweza kupata imani kwa yeye. Kwamba hata yote tunayoyafanya, kwamba tumefanywa tena hai, sio kwa ajili ya bidii zetu, bali kwa ajili ya Kristo. So kama wewe uko hai, hauko hai tena kwa ajili ya kazi zako, bali uko hai kwa ajili ya Kristo. Maana wanakao kwamba wewe uko sawa na Mungu ni katika Kristo, ambaye alileta neema yake akakuokoa wewe ambaye ilikuwa haufai. Sasa kwamba umepata imani, kwamba ile mbegu ya imani imejengwa ndani yako katika Kristo, ndio ili unapofanya mambo yako usiyafanye katika utukufu wako, bali uyafanye katika utukufu wa yule aliyekuokoa. Kwamba ujue hata kuenenda kwako, katika kuishi kwako, basi unaishi kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu kama utafanya mambo kwa bidii yako, alafu ufike mbinguni unasema Mungu niekee kazi yangu niliyoifanya kwa bidii, alafu na upendo wako. Ndio maana Paulo anasema kwamba mtu yeyote asijisifu. Kwa sababu katika kutenda, katika kufikiri, katika kuiendea imani, basi kuna kazi ya Mungu imetendeka ndani yako. Na kwamba si kwa matendo, ili mtu yoyote asijisifu. Ukiona leo wewe umeokoka na kwa ndugu yako hajaokoka, useme kwamba ni kwa bidii yako wewe umeokoka. Inapaswa umshukuru Mungu kwa kazi ya neema aliyoifanya ndani yako, na kwamba umuombe Mungu kwamba kama itampendeza kutokana na rehema zake na wingi wa upendo wake, basi akaweze kumwokoa huyu ndugu, akaweze kumwokoa huyu dada. Na maana hata tunapoenda huko nje kwenda kuhubiri, sio bidii yetu tunayofanya. Kazi yetu kubwa iliyoko ni kwenda kuieleza Injili. Kazi ya kuokoa na kumleta mtu katika ukweli huu tunaouamini ni kazi ya Mungu anayoifanya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tusiweze kujiona hata siku moja kwamba vile wewe uko na mwingine yuko kwamba ni kwa bidii yako. Mungu akaweza kuiondoa neema yake ndani ya maisha yako. Unaweza kuwa mtu mnyama kuliko wale wengine ambao tunaweza kuweza kuwaelezea. Kwamba hata katika yule mtu unayemuona wewe kwamba ni mnyama zaidi, basi jua Mungu akaondoa neema yake katika maisha yako na akurudisha katika ufu wako, waweza fanya mambo ya ajabu mpaka yule mtu akaonekana mzuri kukuliko. So katika haya yote ni kwamba ili tukaweze kujua basi kama tumeokolewa sio kwa bidii yetu, sio kwa nguvu yetu, ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Basi tufanyeje kama sio kwa bidii yetu? Kwa sababu saa 9 unasema kwamba saa 8 mwisho part B inasema, acha saa 8. Sema kwa maana tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yetu. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kama ni zawadi tumepewa kutoka kwa Mungu, ina maana kwamba ni kitu ambacho wewe ulikuwa hukistahili. Sasa mimi nikiingia mfukoni nikimpatia Pastor Yeri shilingi 1000, ni kwamba mimi ndio nimeona kwamba Yeri anastahili ile 1000. Yeye hana jukumu, hana nguvu yoyote ya ile 1000 niliyompatia. Japo sasa nimempatia imekuwa yake. Lakini katika kuwa na ile 1000 yake hawezi kujivuna aseme kwamba mimi leo nimepata 1000 sababu nimefanya kazi.
Mimi nimepata hii 1000 kwa sababu nimeenda mbio, kwa sababu ya uwerevu wangu. Hapana. So sisi ndugu yangu, mimi na wewe ambao tulikuwa wafu, ambao hatukuwa na tiketi ya kwenda mbinguni, ambao hatukustahili kuitanishwa na Mungu, ambao sasa tunajiona kuwa wana, ni kwa sababu ya hii sababu kwamba Mungu ameweza kushusha neema yake katika maisha yetu, kwamba wingi wa rehema na mapenzi yake yameweza kufanyika katika maisha yetu. Sasa tunasema kwamba si kwa matendo ili mtu yeyote asijisifu. Kwamba tunapokubali kwamba kama sisi tumeokoka, basi tukaweze kumwangalia Yesu Kristo, kwamba sio kwa bidii yetu. Na katika Wakorintho wa kwanza 1:26 hadi 28, Paulo anaweza kuielezea tena kwa zaidi kwamba basi kama tumeokolewa na kwamba kama kuna kazi kubwa imefanyika ndani yetu, je, tuweze kufanya nini? Msomaji, naomba nisomee Wakorintho wa kwanza 1:26 hadi 30. Alafu tutaweza kuendea Tito 2:11 hadi 14. Tukaweze kuona basi tunaweza kuenenda vipi.
Na 6:26 ya Wakorintho wa kwanza, mlango ni ule wa kwanza kuanzia 26 hadi 30. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele ya Mungu, mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Paulo anajaribu kuelezea watu kwamba kama basi ni katika uwerevu, Mungu aliyaona katika uwerevu wa akili zetu, akachukua wale ambao ni wajinga kuliko wote, akawaokoa hao. Kama katika mtu mwenye hekima, akachukua yule ambaye hana hekima, amuonyesha kwamba yule mwenye hekima, kwamba hekima zako hazinisaidii. Na kwamba kama ni katika wale wanaojiona kwamba wana nguvu, Mungu akachukua yule ambaye anakaa dhaifu akamtumia huyo. Kwamba katika kile kipimo cha mwanadamu Mungu amekitoa, kwamba mtu haokolewi kwa sababu yeye ni mwerevu sana, haokolewi kwa sababu yeye ana hekima sana, haokolewi kwa sababu yeye ana nguvu sana, haokolewi kwa sababu yeye ana ujuzi wa neno sana, bali Mungu cha vilivyo dhaifu akavigeuza ili vikaweze kutumika katika utukufu na ufahari wake, ili kwamba vyote ambavyo vimedharauliwa vitakavyofanywa strong vikaweze kujua kwamba vitakavyofanywa katika venye nguvu, vikaweze kujua kwamba si kwa nguvu zao, kwamba si kwa hekima zao, kwamba si kwa bidii yako, kwamba Mungu alikupendelea wewe ambaye ulikuwa mjinga katika wajinga wote, akaamua kukuokoa. Wewe ulikuwa ambaye hauna hekima katika watu wenye hekima, akakuokoa. Ili kwamba Mungu anakusudi kwamba utakapoishi ama utakapojisifu, basi usijisifu katika haki yako wewe, Kwamba kama utajisifu basi ujisifu katika Kristo. Kwamba useme katika neema, katika wingi wa neema yake nimeweza kukifanya hiki. Katika wingi wa neema ya Mungu nimeweza kufanya A, B, C, D. Ina maana kwamba katika maisha yako unayoishi usiweze kujisifu vile unavyofanya wewe, bali ukaweze kumrudishia Mungu utukufu. Wewe umesoma, basi katika usomi wako umrudishie Mungu utukufu. Wewe ni mfanyabiashara, katika bidii yako kupata faida, ukaweze kujua si kwa bidii yako, kuna kazi ya neema inayofanyika ndani yako. Kwamba watu watakapokuona wewe ni Mkristo, kwamba wajue huyu ni ambasada wa Kristo. Kwamba watu watakapokuwa wanategemea kuangalia miungu yao, basi wewe unapomtazama Mungu, Mungu akajichukulia utukufu ndani yako, kwamba ile kazi ya neema ikaweze kudhihirika ndani yako, kwamba utakaposhinda vita, sio wewe umevishinda, ni Kristo anayekaa ndani yako. Ndio maana tunapookoka tunampokea Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, ambaye anakuwa mwalimu. Kumaanisha kama wewe ulikuwa mfu, umefanywa hai ndani ya Kristo, kwamba maisha utakayoyaishi yawe ni maisha yanayomuishia Kristo. Na katika mstari wa 10, kwa maana kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyandaa tupate kuyaishi katika hiyo. Ina maana hii kwamba yale maisha unayoishi wewe unaona kwamba sahi yanakaa tofauti. Mungu toka mwanzo wa ulimwengu alikuwa ameyapanga ukaweze kuyaishi. So hata majaribu unayoyapitia ni Mungu anakupitisha ili ukaweze kumrudishia utukufu yeye. Ukiwa umeshinda, basi huo umeshinda katika Kristo. Na kwamba utakapoanguka, Mungu anajua mtu wangu ameanguka, atakuamsha tena ili ukaweze kushinda, kwa sababu ushindi wako wewe unampatia yeye utukufu. Ni kwamba mpendwa, mimi na wewe kama tungetumia akili na ujuzi wetu, basi hatukustahili kuokoka, hatukustahili kupokea kule kufanywa wana katika Kristo. So katika kuenenda kwako, katika kuishi kwako, basi tukaweze kuishi katika maisha yanayoitwa maisha ya utauwa, kama inavyosema katika Tito 2:11 hadi 13. Paulo anaweza kuelezea watu kwamba after tumeokolewa, kwamba hii neema ya Mungu ambayo tumeokolewa nayo inatufunulia vitu sasa, kwamba neema hii tuliyoipewa, kwamba kuna wafu na kuna sisi tulio hai. Sisi ambao tuko hai sasa, kuna vile hii neema inatufunulia tunavyopaswa kuishi, kwamba kwa neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha katika kukataa tamaa, katika ubaya na tamaa za kidunia hii, ili tuweze kupata kuishi katika maisha ya kiasi, maisha ya haki, maisha ya utauwa katika ulimwengu huu. Sababu ya kuishi katika maisha ya utauwa, katika kuishi maisha ya kiasi, katika kuishi katika maisha ya utauwa katika ulimwengu huu, ni kwa sababu kuna lengo. Lengo la sisi kuishi katika ulimwengu huu ilikuwa tunakataa tamaa ya ulimwengu huu, ilikuwa tunakataa mabaya ya ulimwengu, ilikuwa tunakataa mambo yote ambayo yanaendana na ulimwenguni, kwa sababu kuna tumaini tuko nalo, kwamba huku tukitazamia tumaini lenye baraka na ufufuo na utukufu wa Mungu wetu mkuu aliye Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa sababu ya nini? Kwa tunapoishi katika maisha yetu, our aim and our goal sio ulimwengu huu, ni maisha katika umilele ule ambao tumeokolewa katika neema katika Kristo Yesu. So unapofanya, unapotenda, unapoenenda, ujiulize, je, haya ninayoyafanya yanaendana na ule mwito kwamba Mungu alinichagua ili nikaweze kuja ufalme wa mbinguni? Je, nikienda hivi katika ufalme wa mbinguni, je, niko sawa? Kwamba kama tumaini lako, kama Kama kutazama kwako kunatazama katika ile baraka ya ufufuo katika utukufu wa Kristo, kuna vile Kristo ametufundisha tukaweze kuishi, kwamba yeye ndiye aliyejitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili kutukomboa kutoka katika uovu wetu na kujisafishia watu kuwa mali yake mwenyewe, yani wale walio na juhudi katika kutenda mema. So unapotenda mema, unatenda mema katika juhudi ya Kristo. Unapoishi basi unaishi katika kumuishia maisha ya Kristo, sababu kwanza wewe ulikuwa mfu, umefanywa hai, umefanywa hai ndani ya Kristo. Kama kule kutenda kwetu na kule kuishi kwetu, basi tukaweze kuishi katika kumpendeza Kristo, kwamba sio kwa bidii yetu, kwamba matendo haya mema tunayoyatenda hatuyatendi katika bidii yetu, bali tunatenda katika neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu Mungu alituokoa, akatupa neema yake, akatupa rehema yake. So sisi sasa hatuishi tena kwa sababu ya kazi zetu sisi, bali tunaishi kwa sababu ya utukufu wake. Tukaweze kusimama na tukaweze kumshukuru Mungu kwa neema yake, na tukaweze kumwomba Mungu kwamba neema hii ambayo ametupatia sisi basi ikaweze kuwafikia na wale wengine, kwamba kuokoka kwetu sisi sio kwa bidii yetu. Na napenda nyimbo ile ya Neema Fukwe kwamba anasema kwamba kama Mungu itakupendeza neema hii basi ikaweze kuwafikia wote. Mungu kaweze kuifunua neema hii, kwamba ili likaweze kuwa ombi letu katika mwaka huu, kwamba Mungu ulituokoa katika neema yako, basi neema yako hii ikaweze kuwafikia ndugu zetu, neema yako hii ikaweze kuwafikia ndugu jamaa zetu, neema hii ikaweze kuwafikia watu wa Sineno, neema hii ikaweze kuwafikia watu wa Nyali, neema hii ikaweze kuwafikia watu wa Mombasa, neema hii ikaweze kuwafikia watu walioko Kenya ambao wanajiona wako hai kumbe ni wafu. Na sisi ambao tuko wafu tumefanywa hai kwa ajili yake. Kama tukaweze kukumbuka kwamba kuwekwa kwetu wakfu na kufanywa hai sio kwa bidii yetu. Kama ingekuwa ni bidii yetu tusingelikuwa hai. Na tunapomuona mtu kwamba ako katika ufu wake, tukazidi kumuomba Mungu kwamba ikimpendeza akaweze kumuokoa.
Hallelujah.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako. Oh, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Sing haya ni maombi.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe
Wote ninao na neema
Ongea kama unaamini.
na neema yako, na neema yako.
basi ikiwa
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako,
ya sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi
haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na
wote,
Ipo ahadi ya kuingia rahani mwako.
Sitaki kukosa na niwapendao. Funua, funua neema yako, marafiki yangu wakujue. Funua
Neema yako,
ndugu zangu,
ndugu zangu wakujue.
Funua
Neema yako,
marafiki,
marafiki wangu
wakujue. Funua,
Neema yako,
ndugu zangu,
ndugu zangu wote wakujue.
Funua, funua
Neema yako,
na dunia yote ikujue. Haya ni maombi,
ya maombi yangu kwako.
Wote ninaowapenda
wasipitwe na neema yako,
Na
neema yako.
Basi ikiwa iko ahadi
Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa
ya kuingia, sitaki kukosa, na niwapendao.
Niwapendao.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme uishie milele, tunakushukuru Bwana kwa kuwa umeweza kufunua udhambi wetu na neema yako iletayo wokovu, ya kwamba Bwana kwetu.